Big Sunday Live, hii ni show ya burudani ambayo inaruka kila siku za Jumapili kupitia Wasafi TV. Sasa wiki hii bana, star wa muziki wa Bongo Flava Vanny Boy alialikwa kwenye kipindi hiko kinachoongozwa na mtangazaji mahiri zaidi kwenye masuala ya mahojiano wa kuitwa Omar Rajab Saleh Tambwe maarufu kama Lil Ommy, akishirikiana kwa ukaribu kabisa na Amigel pamoja na Ray Mshana. Kupitia Big Sunday Live, Vanny Boy alitakiwa achague mrembo mmoja kati ya The Real Paula wa Kajala na Fahima kwa maana Fahyvanny, na aweze kutoa majibu nani ambaye anamkubali zaidi kati ya wawili hao kwa mujibu wa tag ambayo imeweza kupewa mashavu makubwa sana kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa lakini Vanny Boy ameshindwa kufanya uchaguzi, ila akaonekana kukiri kama itatokea kuchora tattoo basi atachora tattoo ya Paula. In fact, ilikuwa ni challenge picture. Ni segment ambayo inapatikana kwenye show hiyo ya Big Sunday Live ambayo inamtaka mgeni mwalikwa kuweza kuchagua ama kuzungumza ni nani ambaye anamkubali kati ya majina mawili ambayo yatakuwa yamependekezwa katika siku husika. So CEO wa Records Label ya Next Level Music Vanny Boy amepata mgagaziko na kushindwa kutolea majibu ni nani ambaye anamkubali kwenye swala la kuwa na mapenzi ya dhati kati ya Fahima pamoja na Paula. Vanny Boy ameshindwa kujibu swali hilo direct na ni kama anaonekana kumkataa hivi mpenzi wake wa sasa, na hapa tunamzungumzia Paula wa Kajala, baada ya kuweza kupata mgagaziko wa kuweza kutoa jibu moja kwa moja alipoulizwa kwamba ni nani ambaye anampenda au alikuwa na mapenzi ya dhati kati ya Paula pamoja na Fahima, na Vanny Boy akahitaji kuweza kuanza kutoa maelezo kwanza kabla ya kuweza kujibu swali, kitendo ambacho kinaonekana kwamba bado ameendelea kuwa na heshima pia na mzazi mwenzake, na watu wengine wameenda mbali zaidi hadi kupigia mstari kwamba inawezekana Vanny Boy bado yuko na mapenzi ya dhati na Fahima. Sio tu kitendo cha kusema anamheshimu kama mzazi mwenzake, lakini kile kitendo cha yeye kuweza kushindwa kumention kama mtu ambaye angeweza kumvunjia heshima kinaonekana kuweza kuleta maswali mengi sana. Miongoni mwa maswali ambayo tunajiuliza ni kwamba imewezekana vipi Rayvanny aweze kushindwa kujibu swali direct kwa mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa maana ya Paula? And how come anadhani Paula atajisikiaje wakati alipoulizwa swali la namna hii na akashindwa kujibu direct na akaanza kutoa majibu kwa maana ya maelezo katika kile ambacho kilikuwa kinaonekana kuweza kupigiwa mstari kwenye mtandao wa kijamii. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimechukua headlines kubwa sana kibongobongo. That's how nikaona ni busara pia niweze kuichekecha hii na hatimaye kuja kuileta. Inawezekana Vanny Boy ameogopa kuweza kumvunjia heshima mzazi mwenzake Fahima kwa sababu pengine tunaamini teknolojia inaishi milele na milele. So kama umejibu vibaya swali la kiufundi, maana yake hata mtoto wako katika siku za baadaye akija kikua, utakuja utamwambia nini katika majibu ambayo wewe uliwahi kuyazungumza au uliwahi kuulizwa katika muktadha ambao inaonekana kuzungumziwa. So hii ni moja kati ya ambayo inazungumziwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, na kitendo cha Vanny Boy kuonekana kama ameshindwa kujibu direct majibu ambayo ya maswali ambayo alikuwa ameulizwa, ni kama watu wengine wanapigia mstari kwamba ni kama anaonekana kumkataa Paula hadharani, yani kwamba ameshindwa kujibu swali la kwamba how come yeye, yani hisia zake za kimapenzi kwenye 10 ya 10 anatoa ngapi kwenda kwa Paula, akashindwa kuweza kutoa majibu elekezi kama ambavyo inaonekana. Lakini kwenye show hiyo ya Big Sunday Live usiku wa jana, Vanny Boy aliletewa picha mbili pia katika screen kutakiwa kuchagua nani ni fundi katika muziki kati ya Official Alikiba na Harmonize, na kisha akaja akatolewa maelezo ambapo alimtaja Alikiba na kumwelezea kwamba Harmonize kama msanii anayejituma na kutumia nguvu nyingi zaidi kudhihirisha kuwa yeye ni mkali, tofauti na Alikiba ambaye kwanza ni legend kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, ana uwezo mzuri sana wa kuimba kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava. So kile kitendo kikawa kinapigiwa mstari ni kama Vanny Boy amedai Harmonize anatumia nguvu nyingi sana, nguvu kubwa sana kwenye uimbaji wake wa muziki, tofauti na namna ambavyo fundi wa muziki wa Bongo Flava Official Alikiba ameonekana yeye kuweza kujipambanua na kuweza kuimba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Hiki ni kitendo ambacho kimeibua headlines nyingi sana katika siku ya leo, na ndivyo ambavyo unaonekana kuweza kuzungumzwa na kuulizwa katika mazingira makubwa na ya kipekee zaidi.
Kwa hiyo ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube channel hii, ni moja kati ya stories kubwa sana ambazo zinaonekana kuweza kupigia mstari kwenye mazingira ambayo yanaonekana kuendelea kuzungumzwa. Niachia maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki, one of the classified stories ambayo nimeona ni busara kuweza kushare na wewe katika siku ya leo.